صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاستفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه ومن إليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أدى ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل إلى آخر الآيات المقروءة. وقال الله tulizungumza nyuma jana, sio tuirudie katiti. Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israila. Walaqad, Mwenyezi Mungu asema ni hakika, walaqad hakika, akhadha Allahu, alichukua Mwenyezi Mungu mithaqa, ahadi, mafungamano ya Bani Israila, mafahamu kwamba wataikamata ile Taurati umezoteremshiwa na watashika bikuwa na wataitumia yaliyomo ndani ya ile ambayo kama ni Taurati na kumwamini na ule mtume wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Kisha waba'athna minhum 12 naqiba, tukaeleza waba'athna, tukatumiliza, minhum 12 naqiba, tukatumiliza minhum, kutoka na hao Bani Israila, 12, 12, naqiban, wachunguzi au wasimamizi au maruasai, zote mafahamu. Naqibu ni kafilun, ni raisun, mafahamu, muhitu bi umurihim, ule mwenye kuzunguka mambo yao na kuyasimamia mambo yao, mafahamu. Waba'athna minhum 12 naqiba, tukatumiliza minhum. Hapa ametawali Mungu waba'athna, na aliotumiliza ni Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu yalikitaka sema wabaatha minhum 12 naqiban, imrudie Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Lakini kutumia kalima hiki kwamba ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba si yeye, yeye alimteremshia wahi Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam awatumilize, mafahamu, hao viongozi 12 maruasai. Ni nini kufanya hivi? Wabaathna ni kulionyesha lile jambo lile umuhimu wake, mpaka kwamba ametawali mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo lile ambalo kwamba ni muhimu lilozito sana. Nafikiri tumefahamiana hapa. Kawaida ya Qur'ani ikitaka itumie wabaatha minhum 12 naqiba, tumefahamiana vizuri. Sababu alitumiliza ni nani? Nabii Allah Musa. Kuwatumiliza nani? Wale 12, mafahamu? Sio Allah. Allah aliteremsha wahi, kumteremshia wahi Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, ili awaambie wale awachague 12 wawapeleke kule kama tulieleza jana. Nafikiri tumefahamiana vizuri, mafahamu? Nao nilikuwa katika kabila Bani Israili ni 12, ikawa kila kabila iweke kwa kiongozi, mafahamu? 12. Hawa kiongozi ndio wende kule. Tukaeleza baada ya kutoka wapi? Kwa Firauni. Na Mungu kwa ukoa kutoka kwa nani? Firauni. Wameshatoka katika ile nahari Nil, waelekea huko, wakaambiwa waende mpaka Baitul Maqdis, mafahamu? Wadhihin huko qaumun jabbarina, huko qaumun jabbarina, Na huko ndio watani wenu kama tulieleza jana, mafahamu? Na huko ndio watani wenu, ndio makazi yenu ya kukaa, lakini hamwezi kukaa mpaka muangie muwatoe hao. Kwa hivyo sasa kwanza fanya nini? Uchunguzi. Nafikiri nimefahamiana eh? Wadhihini waende hao kama tuelezea jana vile, mafahamu eh? Naqiban walipoingia kule Sheikh Al-Maqdisi, wako na qauma jabbarina, jitu refu mpaka kule, nguvu kama nini, unaona, mafahamu eh? Jamaa walikimbia mbio tu wakarudi, mafahamu. Aya sura ya mbele, aya ya mbele huko tatuambia, alimwambia Nabii Allah Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qaidun. Sasa tuwezi huko bwana, nenda wewe mwenyewe. Tumefahamiana huko, sisi hatukuwezi, mafahamu? Watu namna ile kuwatoa hatuwezi namna iliokuwa, mafahamu? Yatahasasuna fa akhraja ajsaman qawiyan wa shawqatan wa quwwatan fahabuhum, wakawaogopa, warajau wahadathu qaumahum, mafahamu, wakahadithia na wale mkomo zao bimara au mafahamu. Tumefahamiana vizuri eh? Waqala Allah, lakini kinyume cha ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam walipotoka katika zita za Ghazwat Badri, alipokoma katikati ya njia, Mtume anambia imma al-iru wa imma an-nafir. Sasa unaonaje nyinyi? Mafahamu? Imma al-iru wa imma an-nafir. Mafahamiana wadhihini. Al-iru ni lile jeshi lilotoka, nafir al-iru ni ule msafara wa Makureshi. Mafahamu? Walipotoka Maka waenda wapi? Katika Badri, tuvamie, mafahamu, kati na kati, au imma nafir, au twende kule tukawavamie kule kule tuwapige. Waonaje? Wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwambia, la nakulu kama qala banu Israila linabihim, sisi hatuwezi kukwambia kama namna aliwaambia Banu Israila kuambia mtume wake, idhhab anta wa rabbuka faqatila innaha naqaiduna. Sisi tukwambia idhhab wa rabbuka faqatila inna ma'akuma minal qatilin. Mafahamu? Law khutta hadha albahr la khutna ma'ak, law angaliingia katika bahari hii mtume tuangali kufuata nyuma sisi. Allahumma salli radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awake pema, radiyallahu anhum, radiyallahu anhum, ambao kama waliweza kumhami Mtume Muhammad, ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuwe na heshima na ashabi Rasulillah, namna walikimnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa wanazungumza hili, haturudi nyuma, watu wakauawa kumnusuru nani? Kumnusuru Mtume Muhammad. Laulahu ma kunna wala bakina, lau si wao hatangulikuwa hivi sisi, wala hatangulupata Uislamu lau si ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata hii Qur'ani hatuangalikale kuifasiri kama si wao, wakaikusanya Qur'ani wao. Tukaeleza kama zile zito za Ghazwatul Yamama, wakatoka mahufadhi 70 kwenda vita za Al-Yamama wakati wa Sina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, wakauawa mahufadhi 70. Sina Umar akababaika, akaja mpaka kwa Amiri al-Mu'minin, ya Amiri al-Mu'minin, nataka kulia leo, ya Amiri al-Mu'minin radhiyallahu anhu. Qur'ani inapotea, tuikusanye. Hali hiyo wamekufa 70. Allahu akbar. Hufadhi na Sayyidina Abubakar amemwambia Sayyidina Umar, mfahamu, ana afalu amra lam yafaluhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tufanye jambo ambalo kwamba hakulifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar anrudishia akamwambia, wa in kana fahuwa khairun, wa in kana, na ingawa hakulifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fahuwa khairun, sababu Qur'ani yapotea. Ikawa mtume tena mtume alikataza kukusanywa Qur'ani wakati alikaogopa isiyo ikatanganyana na hadithi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafahamu? Wa in kana, ndio wakahifadhi Qur'ani ashabi Rasulillah. Nani? Sayyidina Umar wa Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhuma. Mwenyezi Mungu awape radhi fi dunya wal akhirah ya rabbal alamin.
Qur'an leo tunaisoma sisi, wao wametuhifadhia. Mafahamu laulahu ma kunna wala baqina. Allahumma anfa'na bibarakatihim.
Amin.
Waqala Allah, akasema Mwenyezi Mungu, inni ma'akum, mimi niko pamoja na nyinyi. Mafahamu wadhihin, niko pamoja na nyinyi kwa kuwanusuru, kwa kuwahifadhi. Mafahamu wa huwa ni wa'dun adhim sana. Haya ni maagizo yaliyo makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu faman kana Allahu ma'ahu, bas mwenye kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu uko pamoja na yeye, fala yadhuruhu shay'un, hakimdhuru kitu chochote. Wa man kana Allah ma'ahu, na yoyote ambaye kwamba atakuwa Mwenyezi Mungu pamoja na yeye, falan yudhilla tariqahu, hawezi kupotea waya, bali atakuwa ni mwenye kuongoka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakimpati babaiko lolote ule ambao kwamba ameshachaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na yeye. Maiyatullah ni aina mbili, kuna maiyatullahi amma na maiyatullahi khassa. Nafikiri tumefahamiana. Wa qala Allahu inni ma'akum, ngoja mimi niko pamoja na ninyi mtakapo kufuata amri zangu. Sasa maiyatullahi amma, pamoja na wa Mungu na sisi, Mungu pamoja na sisi, mafahamu, kutuumba, kutuhifadhi, mafahamu wadhihi, kutupa chakula, kutupa umri, kutupa siha, kutupa afya. Hii tuko pamoja na Mwenyezi Mungu kwa amma. Lakini kuna maiyatun khassa lilmu'minin, kwa wale ambao kama waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa hupata maiyatun khassa ghairu maiyatul amma, sio ile maia ya umoja wa Mwenyezi Mungu amma umezoenea. Kisha baada ya kupata ule umaia wa Mwenyezi Mungu amma, wanapewa maiyatullahi khassa, mafahamu kwa kuwalinda, kwa hifadhi, kwa kuwanusuru, kwa kupa daraja, kwa kuwatukuza. Maiyatullah, umaia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Ndio wale mabwana wakubwa wakapata maiyatullahi khasa, kwa sababu wao ni muumini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, kuna maiyatun amma na maiyatun khasa. Tumefahamiana misala. Maiyatun amma ni kwa sote viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna umaia wa Mwenyezi Mungu aina ma kuntu, popote mwapo Mwenyezi Mungu pamoja na nyinyi. Mafahamu, uendapo Mungu pamoja na wewe kwa kukuhifadhi, kwa kunusuru. Kisha maiyatullah ya daraja na ukufu na kukunusuru. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mafahamu, wale mabwana wakubwa, basi Mwenyezi Mungu huondosha hofu, akaondosha huzuni katika mioyo yao. Mafahamu, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao insha Allah taala. La in aqamtum salata wa ataitum zakata. Mafahamu, wengine sema hii lamu hapa jawabu lilqasami almahdhuf, wengine nasema hii ni lamu hapa jawabu lilqasami almahdhuf, takdiru wallahi la in aqamtum salata. Tumefahamiana wenzangu eh? Wallahi la in aqamtum salata, mafahamu wazi, hakika mukisimamisha swala, wa ataitum zakata, na mukatoa zaka, wa amantu birusuli, wa amantum birusuli, na mukaamini birusuli, mitumi yangu, wa azzartumuhum, na mukawatangaza na kuwanusuru, wa aqrartumullaha, na mukamkiridhi Mwenyezi Mungu, qardhan hasana, qardhan ilo hasan, mafahama ilo mzuri. La ukaffiranna ankum sayiatikum, la ukaffiranna, nitawafutia. Pana taakidi mbili hapa. Kwanza ya lamu ibtidaia, la ukafiranna, kisha hiyo nuni taukid, kafiranna, nitawafutieni, nitawafutieni sayiatikum, makosa yenu, madhambi yenu, wala udkhilannakum, nitawatieni, nitawatieni jannatin, katika mabustani, tajri, ambapo kwamba linapita min tahtiha, matini ya mabustani hayo, al-anharu, mito. Faman kafara ba'da dhalika, mwenye kukanusha baada hilo, minkum, katika nyinyi, faqad dhalla sawaa sabil, mafahama huyo amepotea njia ambayo kwamba isokuwa ya sawa. Mafahamu njia sawaa sabil, njia la sawa. La in aqamtumus salata, tunarudia, mkishamamisha swala. Mafahamu wengine kasema jawabu itarudi huku, pia itarudi huku. Waqala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata, wanazungumza wengine sema ni ibtidaia, ni lamu liljawabi liqasami almahdhufi, wengine inarudi huku. Nafikiri tumefahamiana vizuri. Waqala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata, mtakapo kusimamisha swala. Hakika ya kusimamisha swala si mutlaqi wa swala, kusimamisha swala bilqiraa wa bitakbiri wa birukui wa bisujudi, la, sio mutlaqi, mafahamu. Lakini mafahamu, bali iqamatuha ala usuliha, kusimamisha ile swala kwa misingi yake, kwa namna yake, wa hakikatuha, na uhakika wa ile swala. Usiswali swala bilada, mafahamu kwamba ni ada. Swala ala Muhammad, mafahamu. Unaswali swala ni ada. Kuna watu swala ni ada, ni kweli anaswali, anatia nia, mafahamu, anasoma, anarukuu, anasujudu, lakini kama ni ada, kama ni ile ada amezoea, mazoea, kuna kitu cha mazoea, kama anaendelea, hana ule uhakika wa swala, uzito wa swala, undani wa swala hakuna. Umekuwa kama ule bwana akimwona babake kwenda msikitini, mafahamu, na yeye humfuata babake, ala dhalika. Alipokufa babake naye enda akaswali ule ule, akiuliza unajua maana ya swala, hajui. Sababu nini? Ada, ameliona ni ada. Tumefahamiana eh? Jalo mina sila, sababu uelewe kwanza kwamba swala ni mafungamano yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, bina al-abdi wa rabbih. Sisi uelewe, ndio hiyo sasa hakika tu swala. Ujue swala ni silatun bainaka wa baina Allah, ni mafungamano baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ungiapo ndani ya swala uelewe wewe uko katika munajat wa rabbuk, uko katika munaja, unazungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na ujielewe kwamba uko katika alhadratu rabbaniya. Hizi ndio hakika tu sala, mafahamu uko mafahamu, ndio asli sala wa hakikatu sala. Ukiingia pale uingie kwa adab na heshima, uenda katika ikulu ya Allah. Pale usimamapo wewe uko ndani ya ikulu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uko unazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahamu eh? Kwanza kipambo chako cha dhahiri, mfahamu kia ni safi na chenye kupendeza. Khudh, katika aya imesema hivi hivi, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, mtukue urembo wenu, usiingie ndani ya swala umekuja swala na nguo vurugu vurugu, shekhe ama. Ukienda ikulu si lazima kuna nguo maalum, piga nguo. Akienda kule onekano umeingie ndani ya ikulu, utakuwa na kishati tu ure ndani ya ikulu, mafahamu eh? Wadhi ya kishati kimekoma hapa, si na kisuruali eh? Wadhi yani suruali imeshuka matokoni mpaka huko, utafukuzwa kule ndani wewe, utaambia ufai kuingia ndani ya ikulu, ufai, mafahamu eh? Na wewe sasa uelewe uko ndani ya ikulu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe na adabu, uwe na heshima. Tumefahamiana vizuri eh? Hiyo ndiyo hakika tu swala, la in aqamtumus sala, mafahamu eh? Na ukiingia kweli ukaionekana hadhara ya Mwenyezi Mungu, ukaendelea vile vile, basi utaweza kuona utamu wa swala, raha ya swala, mafahamu eh? Madhaheni urembo wa swala, mafahamu. Ndio wale mabwana wakubwa kwa kujua ile hakika tu swala na asili ya sala na uzito wa sala, Wasema kwamba wakiingia ndani ya swala basi ule uraha na ule utamu, sio mimi na wewe kama tuko katika nini ile kizizi cha punda, mafahamu? Ungoje salamu alaykum salamu alaykum, huyo ataka kuondoka. Mimi na wewe lakini mafahamu, sio wale, mimi na wewe mafahamu. Hata zile sura fupi fupi utaki tena zile kina nini, waleli idha yakhsha wasamai, utaki tena, wataka fupi fupi tena. Na pangine usome alhamdulillah peke peke, Allahu akbar, alhamdulillah rabbil alamin, Allahu akbar, takbir hakuna, alhamdulillah rabbil alamin arrahman, ikisema wala dhalin, Allahu akbar, wala haraka haraka. Na tahiyatu yako mwisho ni ile ile, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, salamu alaykum wa salamu alaykum wa. Ndio swala zetu sisi, sababu hatuna ule uhakika wa swala, hatujaupata uhakika na asli ya swala na uzito wa swala. Tumefahamiana vizuri eh? Ndio wale mabwana wafikia pahala mpaka kaiona tamu ile swala. Watueleza wenyewe ile raha waionao na tamu waionao wakiingia ndani ya swala, kama mimi na wewe kumingilia mkeo, mswali ya Mtume. Tumefahamiana vizuri ha? Ile tamu na ile raha waionao ndani ya ile swala, swala ala Muhammad, kama wewe na mimi tukistarehe na mkeo, wa nini ile tamu ionao, basi ndo tamu ile walionao ndani ya swala.
Allahumma salli
Ndio kama ona mtu nani Sheikh Ibrahim bin Adham alikisimama mpaka ule ndege alikiona kwamba ni kigogo, akija kitua yule kichwa, mswali Mtume. Sheikh Ibrahim bin Adham au bin Adham, mafahamu, huyu ni bwana wali mkubwa, mafahamu. Huyu asili yake alikuwa ni mwana wa mfalume. Angalia Mwenyezi Mungu akitaka kumuongoza, inna alhudaka huda wa ayatuka nurun tahdi biha man tashao. Huyo alikuwa ni mtoto wa mfalme. Siku yasema alikuwa amekaa kwenye rosha, sijui rosha muita rosha baada ya kuwa amepiga piga kuku wake, mafahamu mzuri na pishori yake au kuku, mafahamu, amekaa pale anaangalia huku akiangalia huku, usingizi hana sheki, mafahamu, tembea huku, amuone mzee mtu mzima kwa mbali na tita lake, amekuja taratibu taratibu, amekuja mpaka chini ya mti, anamwangalia, akaweleka lile tita lake. Alipoweka lile tita lake ni kuni, tita la kuni, tita mzigo, mtume amesahau kwetu bwana, mwenye kuata kwao mwana haramu, mafahamu, mzigo tita huko, kila kitu ni mzigo, hata barua ni mzigo. Mimi kwa zamani nikishtuka naambia mzigo wako mzigo, unampa barua shekhi, na staajabu. Mzigo ni kitu kikubwa kwetu sisi. Ukiniambia mzigo ni kitu kubwa, mzigo. Sasa ukiniambia mzigo wako huu, mfahamu, nikishtuka, lakini tushazoea. Sasa ule amekaa pale na tita la mzigo wa kuni, amuona ule mzee maskini amekaa kwenye kivuli cha mti, mafoma, ametoa na guduia. Guduia tunajua guduia sio? Ametoa maji yake amekunywa ta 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 pa, maliza pale, boom, amepomoka amelala. Mafahamu? Sheikh Ibrahim bin Adham angalia, akatizama, angalia sababu hizo za hidaya, mafahamu, angalia haya mambo sio kweli, si kweli haya. Mimi ni mwana mfalme, nimekula makuku, nimekula na nini, nimekula na nini, leo nautafuta usingizi siupati. Na mali haya nayo na ufalume huu, angalia ule maskini maskini, piga maji yake amelala. Hili silo jambo hili, alitoka tu, mafahamu.